Mzee mmoja aliwahi kuniambia hivi, it's just an advice that I got from the old man. Okay? And I took it to home. Aliniambia hivi, sometimes you are to marry for the vision because vision will be part of you for the rest of your life.
Yes.
And then you learn to love your wife as you love your vision. Kubwa sana hiyo, huwezi kuelewa kama mtoto mdogo. Because you cannot tell me saizi mzee wangu mimi wa miaka 60 na miaka 70, mzee hivi mzee ana miaka 80 na ngapi? 80 na ngapi saizi? 78. Uniambie bado na yeye yani eti anampenda mama kwa sababu macho yake mazuri mama yangu. Right now they live at their old age. They keep one another. Do you know kuna wazee wa miaka hiyo saizi na wana wivu bado? Not because ya issues za ngono au nini. No. Hataki tu kumpoteza mtu ambaye anayatunza maisha yake this finely au peacefully. Mapato ya mwanaume yanategemea how much anamwamini mwanamke.
Yes.
Don't marry what you cannot believe. Don't marry what you cannot trust.
Yes.
Yani umaskini umeingia kwenye maisha yako the day you stopped trusting your woman. Ah, bro, wanawake hawaaminiki. Why did you marry what you don't believe? Oh, you don't believe her with your money, but you believe her with your body on bed. Hai katoshele bahakadia. Ha! Ha! You believe her on bed mpaka asubuhi kuna kucha. And then you don't believe her with your money. Ah, my bro, something is wrong somewhere. Say, hata kosa kupata
Mapato.
trainer. Za huyu ajui ni trainer. Mgeukie anamwambia kipindi cha uchumba ni kipindi cha training, sio cha outing. Trainer, this is how we do the thing, this is how we do the things. I want you to handle this way and this way. Create limitations there. These are where you are ending. This you are not crossing here. This one, I do this with this one. This one, I do this with this one. This one, you are not ending. This one, don't worry about this one because this one ends here and you are ending here. But you, busy sending one another flowers. Every marriage is the source of wealth, and every marriage is the source of poverty.
Yes.
It matters a lot what you marry. Pray, brother, because you have dreams and vision. If you marry wrong, no dream will matter.
Yes.
No dream will matter. And trust me, trust me, trust me. Doesn't matter. You see, I was discussing with somebody about young man that I know he has very powerful, powerful vision, plans for business, wonderful. He's very handsome, very cool boy, and he has a lot of dreams. But him being that, it exposed him to a lot of girls. Now, kwa sababu inamuexpose kwa wasichana wengi, anavurugwa. And then he comes to me every time to ask for prayer and advice on how to make his company work. It can't work. It can't, because you have divided his concentration. You have divided concentration. Divided concentration cannot produce anything. Too divided. You are here, you are there. Your mind can't focus. Your energy and strength is toward. You are scattered. You are everywhere. No strength, bro.
There is a kingship seed in you.
Yes.
Mbegu ya ufalme inawezekana iko ndani yako. Na anapozungumzia ufalme hapa, hazungumzii mtawala wa nchi. No, you can be king in your field. You are a photographer, bro.
Yes.
Si ndio? You can be king in that field.
Yes.
Everyone can worship you in that area. You can be the legend in that area. But the Bible says there are women who turns heart. I understand the age has gone, my sister. I understand. You are 34 now. Please pray.
Yes.
Because you can record the 10 miserable years that you wished you would never enter than the 34 years ambazo ulikuwa single. Na kuna hii kasumba. Naomba, juzi I had a certain case, maybe that sister is here, I'm just using as an example without mentioning the name or whatever. Alinitumia message akasema, Pastor, nimefunga nikimuomba Mungu anionyeshe mahusiano nilionayo kama ni ya kweli au la. Please, if you are not ready for the answer, don't pray that kind of prayer. Just get your gagulo, live with it. Now she prayed. After praying, she dreamt a dream of a snake. A snake appeared. They were with a boyfriend somewhere. And the snake appeared in the mist. Alafu nyoka alipotokea ghafla, yule jamaa akakimbia akiogopa nyoka. Alafu yeye akabaki. Mtu wa Mungu, kabla hujasoma kitabu cha Fahamu Ulimwengu Wako wa Ndoto, naomba unipe jibu. Mungu amemjibu huyo dada, hajamjibu? Believe me, she never stopped dating. I never interpreted the dream. She did it herself. And then anasema hivi, after a few days, I used to go in the house of the guy, of which I also wondered, you are not married, your mother does not know that you are dating, but you... Yeah. Okay. Wengine na mabegi yenu yako huko. Una upande wako wa kabati kabisa. Umepeleka na nguo zako. Dada, umejihamisha. Hallelujah. Mtumishi wa Bwana. Ndio maana ukiachwa unakuwaga kama chizi, yani unazimia peke yako, kuku, unaamka, kuku, unaamka. Wakiachwa? Mgeukie jirani yako ambie, don't be desperate, you are losing your value. You see, let me tell you the truth. Ni wanaume majasiri pekee ndio wanaweza kunisikiliza mimi.
Yes.
Every coward woman, I mean every coward man, it's very hard to listen to me. Real men don't beat around the bush. Real men talk. Bana, hii umezingua, hii sawa, hii umezingua. Mwanangu hii kweli nimezingua. I'm sorry, sitarudia tena. Hii, okay, hii inaendelea, hii, poa, poa, poa. Tumemalizana, tumemalizana. Sisi ni wanaume. Mwanaume hana ngonjera. Mwanaume hana nyinyi. Men cut it on the throat. Mwanangu umenizingua, sijapenda ulivyofanya. Msizunguke zunguke, mwanaume anaanza kutiatia umbea nini? Mwanaume afanye hivyo. I'm really worried of the generation of men that we are harboring now. Dangerous. Dangerous. Yani mwanaume anafuatilia mambo ya mwanaume mwenzie, utafikia nani? Yani kabisa mwanaume anamiliki kipindi cha udaku. Ish, Jesus. We are in trouble. We are in a real things that were used to be done. Anyway, so pray. You know why you should pray? You know why you should pray?
Yes.
Do you know why you should pray? I'm talking to sisters here. Do you know why you should pray? Because you are very beautiful. Because you are very beautiful, a man will use any force to get you. So pray. My brother, do you know why you should pray?
Yes.
Do you know why you should pray?
Yes.
You are handsome and you have money.
Yes.
So you need to pray.
Yes.
I mean it.
Guys, I mean it.
Amen.
Only those who have matured will understand what I'm saying.
Amen.
Niwaambie hapa, ushauri wowote, halo? Ninao ndugu zangu waliozaa hapa. It doesn't matter uko kwenye ndoa au kwenye ndoa, but una mtoto, nyosha mkono juu. Any advice that you would wish umwambie mtoto wako, anza kujiambia wewe mwenyewe. Because surely, surely kuna makosa ambayo umeyapitia wewe saizi. You wish mtoto wako hakika asiyapitie kamwe. Anza kujiambia wewe mwenyewe. Start with yourself. Advise yourself with the advice that you wanted to give your daughter. Advise yourself. Because your mother didn't give herself that advice. I would advise my sons, son, pray. Pray not because you are in danger. No, pray because you are handsome and you have money. Pray. Because every eye out there, hamna mtu anayetafuta mzigo. Kila mtu anatafuta solution ya maisha yake. So I want to be married with a solution. Huyo dada hana kosa anayesema hivi kwamba I want to be married with a solution. Hana kosa. So anakuja yeye anatafuta nini? Solution. Whether umempenda au hujampenda, she will use any force to get you. They will investigate. They will investigate what is your real test, bro. And they will get it to you. And then when they get it to you, unakuja kushtuka baadaye. You entered in a place where you didn't plan. Now, kwenye maisha yako una watoto ambao hujawaza kuwa nao. Now you have another budget somewhere. You are under pressure now. Na ukuta sasa shughuli zenyewe za mjini hizi hazina simile. Kwisha. Your whole life, everybody who trusted you with for the future is gone.
Yes.
Pray.
Amen.
Yesu alisema kwa namna mbili, ombeni msije mkaingia majaribuni.
Yes.
So prayers takes out of temptations. Kwa hiyo hata kama kuna jaribu la kimahusiano, la maisha, la nini, when we pray, when we devote ourselves into prayer. Na unaposema pastor pray, tunaomba nini? Don't pray when there is a need. Pray even when there is no need to pray. Just pray, Father, in the name of Jesus, secure my life. Protect me. Without you, I will not go anywhere. Please, God, I need your hand. Oh, I need your hand. Father, protect me. I am too weak in this area. God, when I see men with a larger chest, I am vurugad. Father, please.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.